Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiyallahu anhu. Ndio anayebeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tumekutana tena katika kipindi kipya katika vipindi vya dini yetu ya Kiislamu. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana mada inayoitwa Muujizati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika iman, miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mingi sana. Ni tofauti na miujiza ya manabii waliotangulia alayhi salatu wassalam, kwa sababu miujiza ya manabii waliotangulia ilikuwa ni michache, ni midogo, lakini miujiza aliyokuja nayo, aliyoifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, namna alivyotuhadithia maswahaba radhiyallahu anhum na wakapokea maimamu katika vitabu, kwa kweli ni miujiza mingi sana. Baadhi ya wanachuoni rahimahumullahu wakaifanyia hasri, wakaikusanya ile miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika vitabu tofauti tofauti. Mfano, kuna mwanachuoni kaeleza katika kitabu chake Al-Imamu Al-Baihaqi rahimahullahu, kaeleza na kitabu chake kinaitwa Dalailun Nubuwa, kaeleza miujiza mingi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile Al-Imam Qadhi Iyadh rahimahullahu katika kitabu chake Ashifa litaarifi huquq al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, vile vile kaeleza baadhi ya miujiza aliyoifanya au iliyomtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile wanachuoni wengi, Shaharistani, mwanachuoni Al-Asbahani, wanachuoni wengi ndugu zangu katika imani waliotangulia na wazama tulizonazo, vile vile wakajaribu kukusanya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuna ambao waliandika katika vitabu vidogo, kuna ambao waliandika katika mijeledi tofauti mikubwa mikubwa mingi, majuzuu ya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kila mtume aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamfanyia taayidi ya muujiza, anampa muujiza, na muujiza ima ni kwa sababu watu wake wametaka kwamba sisi tunataka utuonyeshe muujiza fulani ndiyo tutakuamini.
Kama huyo muujiza haukuufanya, sisi hatutokuamini. Kwa hiyo nabii wa Mwenyezi Mungu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ule muujiza utokee au ufanyike. Sasa ule muujiza unapofanyika, baadhi ya watu wanaamini, wengine wanafanya inadi, wanapinga, wala hawaamini. Ndugu zangu katika imani, katika hii mada yetu ndugu zangu katika imani, tutakumbushana mambo mengi kuhusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile tutakuwa tunagusia au tutakuwa tunaeleza baadhi ya miujiza ambayo iliwahi kuwatokea manabii waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, katika muujiza ndugu zangu katika imani, kuna kitu ambacho kinaitwa muujiza na kuna kitu ambacho kinaitwa karama. Hivi vitu ndugu zangu katika imani ni vitu viwili tofauti. Muujiza unatokea ni kwa mtume, nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na muujiza, na kitu ambacho kinaitwa karama. Karama inakuwa si kwa mtume, inakuwa kwa mtu ambaye ni mwema. Imewezekana kutokana na uchamungu wake imepelekea sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anampa baadhi ya karama. Baadhi ya karama vipi? Mfano, inafikia mtu yupo na anaumwa, yani maradhi, madaktari wameshindwa. Sasa yule anatokea kama ni shekhe, labda anamshika kichwani, halafu anamwombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia anapona. Hizi zinakuwa ni karama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anazionyesha au anazifanya kwa baadhi ya watu wema. Mfano, baadhi ya maswahaba radhiallahu anhum walipokuwa katika darsa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sasa darsa limemalizika, inatakiwa warejee majumbani usiku katika mji wa Madina, kiza. Wale maswahaba wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwangaza kama tochi katika vidole vyao. Kwa hiyo wakawa wanatembea, vile vidole vinatoa mwanga, wanaona njia. Kila mmoja alipofika karibu ya nyumba yake, ule mwanga ukakatika. Hizi ni karamati ndugu zangu katika imani. Vile vile baadhi ya maswahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawajalia karama. Kuna ambao walikuwa katika masala ya dua, akiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua anaikubali hapo hapo. Mfano, pakitokea kahth, kuna ukame umetokea, sasa unamwambia fulani atuombee dua. Kwa hiyo ananyanyua mikono anaomba dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mvua. Karama ndugu zangu katika imani inakuwa ni kwa watu wema. Halafu kuna kitu ambacho kipo tofauti na karama ambayo inakuwa ni uchawi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Kuna muujiza ambao unatokea ni kwa nabii au kwa mtume. Vile vile kuna karama ambayo inatokea kwa mtu mwema. Vile vile kuna kitu ambacho kinaitwa ni uchawi ambayo inatokea ni kwa mtu mwovu. Hii karama ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaijalia kwa mtu ambaye si mwema. Yawezekana jitu ambalo ni bovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwake linakuwa na karama. Sasa ima hii karama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumwonyesha huyu mtu ili afuate njia iliyokuwa ya haki, na akiendelea katika njia ya batili, basi ile karama inabadilika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mfano kuna baadhi ya watu ambao wanaitwa ni masufi.
Maana wenyewe katika ibada wanakuwa wanafanya ibada ambazo hawakuamrishwa na sheria, ima Mwenyezi Mungu au mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo baadhi yao wale ambao ni wakubwa viongozi wa kisufi wamefikia mahala wanasema kwamba wenyewe masala ya ibada tena hawafanyi, kwamba wenyewe wanasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ya kwamba waabudu rabbak hatta yaatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ufikiwe na yakini. Wenyewe ndio walivyotafsiri kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yakini ikufikie. Na hii si tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi ni kwamba waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti ya kufike, yani mpaka malakul mauti anakuja kuchukua nafsi yako, wewe bado unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu wanasema ya kwamba mwabudu Mola wako mpaka ufike katika yakini, mpaka ufike katika daraja ya yakini. Ukifika katika daraja ya yakini, sasa wewe hamna tena masala ya kusali, masala ya kusali, masala ya kufunga, masala ya kutoa zaka, ni watu wa chini ndio ambao wanafanya. Sasa hawa ndugu zao katika imani wanakuwa na vitu ambavyo ni karamati. Hivi vitu kwa sababu wameacha kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa wameingiliwa na mashaitani. Mashaitani ndio wanakuja wanawashawishi ya kwamba hapana, nyinyi mmeshakuwa ni watu wakubwa, hamna tena masala ya kusali. Laiti ingelikuwa hivyo ndugu zangu katika imani, ambaye angekuwa na kibali kama hicho ingekuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yupo katika maradhi yake ya mwisho, yeye na swala na yeye. Ukiangalia maswahaba akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, baada ya kuchomwa silaha kisu na Abi Lu'lu al-Majusi, Umar amelala, damu inatoka, kapoteza fahamu, ananyanyuliwa, anawekwa pembeni. Maswahaba radhiallahu anhum wanaswali, anampitisha mbele Abdurrahman ibn Auf, sala ya alfajiri inasaliwa. Baada ya muda Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, amiri al-mu'minina, sauti imerudi, anawauliza maswahaba, je, mmekwisha swali? Angalia ndugu zangu katika imani, watu hali zao ni mbaya, lakini fikra zao zipo katika sala. Sasa hao watu wengine ndugu zao katika imani wanasema ya kwamba ukifika katika hii marhala hakuna tena wewe kufanya ibada. Sasa hawa wanakuwa na karama, lakini hizi karama ndugu zangu katika imani sio kwa sababu ya wema wanaofanya, hapana, ni kwa sababu ya uovu wanaofanya kwa ajili ya kuacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mashaitani wanakuwa sasa wanawatawala. Unasikia shekhe anakuwa na uwezo wa kuruka. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ana kitabu chake kinaitwa Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan. Kaweka visa mbalimbali ndugu zangu katika imani vya watu ambao walikuwa wanafanya ibada, katika ile ibada waliokuwa nayo ikabidi wachupe mipaka, tajawazul haddi, wakachupa mipaka ndugu zangu katika imani. Baada ya kuchupa mipaka ikawa inafikia mmoja wao, ikifika wakati wa kwenda hija, kuanzia ile tarehe ngapi, watu tarehe 1 Dhulhijja, tarehe 2, 3, 4, 5, 6, 7, watu wanajiandaa kwenda Maka na kufika mikati na kujiandaa nini, wenyewe wanasubiri ile tarehe 9 siku ya Arafa. Anakuja shaitani amejibadilisha katika sura ya mnyama, halafu anamchukua, anambeba, anamrusha mpaka Arafa. Watu wakifika Arafa wanamuona mtu fulani, wakimaliza ile Arafa ambaye baada ya jua kuzama inatakiwa atoke Arafa waende Muzdalifa, yeye anarudi nyumbani. Watu wakimaliza hija wakirudi, tumemwona mzee fulani hija, kumbe ameenda kufanya ibada ya hija kwa nguvu za mashaitani. Hakupita miqati, mpakani, sehemu ya kunuia ile ibada, kubadilisha yale mavazi. Hapana. Kwa sababu gani? Ye anajidai ya kwamba yupo katika njia iliyonyooka, hali ya kuwa yupo katika njia ambayo akifa kwenye hiyo hali inampeleka moja kwa moja katika moto wa jahannama. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kitu ambacho kinaitwa ni karama, ndugu zangu katika imani, ima kinatokea kwa mtu mwema au kinatokea kwa mtu ambaye ni mbaya, ni muovu, kutokana na mabaya anayoyafanya. Ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia huenda akazinduka, akarejea katika haki, akarejea katika njia iliyokuwa sawa, au ikawa ni sababu ya kuzama katika uovu, na ikafikia sasa akawa anatumika pamoja na mashaitani, ndio wanakuwa wanamsaidia, ndio anafanya mambo ya ajabu. Watu wanaona kwa kweli ya mzee fulani ana karama za hatari, kumbe ni mchawi mkubwa. Mambo yake anafanya kwa kutumia nguvu za giza, kwa kutumia nguvu za mashaitani. Ndugu zangu katika imani, na muujiza ndugu zangu katika imani unatokea ni kwa mtume peke yake. Na kama tulivyotangulia kusema, ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtume anampa muujiza kutokana na hali aliyokuwa nayo na kutokana na zama zile. Kila mtume ndugu zangu katika imani alikuwa na aina yake ya muujiza kutokana na wale watu wake. Ukiangalia Nabiullahi Saleh alayhi salam, baada ya kuwalingania watu, watu wake wakasema nini? Wakamwambia Nabiullahi Saleh alayhi salam ya kwamba hawatomwamini mpaka atoe ngamia, amtoe ngamia katika jiwe. Angalia hii tahadi ndugu zake katika imani. Yaani umma, watu wanamwambia mtume wao ya kwamba sisi hatutokuamini mpaka ili jiwe ili lipasuke, baada ya kupasuka utoe ngamia humu ndani, ndio tutakuamini. Kweli mtaamini? Watu wa Nabiullahi Saleh anasema tutaamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujibu dua za mitume wake. Nabiullahi Saleh alayhi salam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, jiwe linapasuka. Jiwe ambalo umma watu wote wanaliona wanajua hili ni jiwe, linapasuka. Katikati ya jiwe anatoka ngamia, naqa, ngamia mkubwa, watu wote wanamuona. Baada ya ngamia kutoka, yule ngamia akawa yuko na siku maalum, akawa sasa na utaratibu. Siku maalum ngamia ndio anakunywa maji, na siku nyingine watu wote ndio wanaenda kuchota maji. Watu wakakaa wakakaa wakafikiria, hapana, haiwezekani, huyu ngamia siku nzima ndio anamiliki kisima, na sisi siku inayofuata ndio watu wote tunamiliki kisima, haiwezekani. Watu wakakaa wanafanya njama za kumuua yule ngamia. Nabiullahi Saleh alayhi salam, wahi unamjia, habari zinamfikia, anawafuata wale watu, anawapa usia, anawaambia huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, msimfanyii mambo mabaya. Wale watu wakakaa usiku wamepanga. Sasa baada ya kushauriana wakapanga nani ambaye ataenda atamuua yule ngamia. Akajitokeza bwana mmoja, katika vitabu vya tafsiri wanamwandika anaitwa Qidad bin Salif. Akasema mimi, kifua mbele, mimi niko tayari, nitaenda nitamuua yule ngamia.
Kaenda umeshapanga, akafika ule ngamia wakamuua yule ngamia, eti wanataka kumuua ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitaka muujiza. Ule muujiza baada ya kuwa umefika, halafu baadhi ya watu hawaamini. Ndugu zangu katika imani, vile vile mitume, ukiangalia mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa muujiza, kwa sababu zama za Firaun alayhi min Allahi ma yastahiq, zama zake watu walikuwa ni mashuhuri na wanajulikana sana kwa ajili ya uchawi, sihiri, uchawi umetawala zama za Firauni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabiullahi Musa alayhi salam kutokana na ile ile hali ya watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa muujiza wa aswa, muujiza wa fimbo. Ili nini? Ili iwe ni tahadi kutokana na ile sihri ambayo watu wa Firauni wanafanya. Watu wa Firauni wanachukua kamba, wanafanya mambo yao ya kichawi, zile kamba zinageuka zinakuwa nyoka. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa utume Nabiullahi Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa miujiza miwili. Muujiza wa kwanza akamwambia aingize mkono wake kwenye kwapa lake. Baada ya kuingiza mkono kwenye kwapa, ule mkono akautoa, ule mkono ukawa unawaka sana. Huu ni muujiza wa kwanza alipewa Nabiullahi Musa alayhi salam. Muujiza wa pili ilikuwa ni fimbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ile fimbo itupe chini. Ile fimbo itupe chini. Nabiullahi Musa alayhi salam ile fimbo akaitupa chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam kwa urefu zaidi. Mfano ukiangalia surati Taha, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina alkubra idhhab ila fir'auna innahu tagha. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, umebeba nini mkononi? Ya Rabbi, niko na fimbo. Fimbo hii huwa ninachungia mbuzi na mambo mengine. Mungu anamwambia itupe chini. Nabiullahi Musa alayhi salam anachukua ile fimbo anaitupa chini. Baada ya kuitupa chini, ile fimbo inageuka inakuwa ni joka kubwa. Nabiullahi Musa katika aya nyingine anaingiliwa na hofu, anataka kukimbia. Mwenyezi Mungu anamwambia usikimbie, la takhaf, usihofu wala usikimbie. Shika fimbo hiyo nyoka, shika kichwani. Anaishika kichwani. Baada ya kushika kichwani inageuka inakuwa ni fimbo. Umeingiza mkono katika kwapa lako, anaingiza, anatoa mkono unawaka vibaya sana. Anakwambia hii ni miujiza miwili, baada ya muda utaenda kwa Firauni alaihi lanatullahi, utamuonyesha. Ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Musa alayhi salam wakapanga siku na Firauni. Sasa baada ya kuonyeshwa Firauni akasema hapana, huyu ni uchawi, ngoja na mimi nitaleta wachawi wangu, tukutane katika siku maalum.
Ili kila mmoja aonyeshe utaalamu wake. Wewe Musa ulete huo uchawi wako wa fimbo, na mimi Firauni nitaleta wachawi wangu, halafu tuone nani ambaye atakuwa ni mshindi namba moja. Siku ikapangwa, watu wakakusanywa asubuhi. Siku hiyo hamna kwenda kazini, hamna kwenda shamba, katika uwanja mkubwa. Firauni amekaa sehemu na watu wake, na Nabiullahi Musa alayhi salam amekaa sehemu pamoja na watu wake wachache ambao wameshamwamini, wakajua huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachawi wanaulizana, je, Musa, sisi tuanze kufanya uchawi wetu au wewe ndio uanze? Nabiullahi Musa alayhi salam anawaambia wachawi ya kwamba anzeni kufanya mambo yenu, mimi si mchawi. Wachawi wanaanza kufanya mambo yao, tupa vitu hapo vinageuka nyoka, kamba kamba nini. Watu wengine ambao imani zao ni dhaifu wanaanza kuokopa okopa, nafsi zinaingiliwa na hofu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Nabiullahi Musa alayhi salam aitupe fimbo yake chini. Baada ya kuitupa chini tu, ile fimbo inageuka ni nyoka kubwa. Ile nyoka ya Nabiullahi Musa ambayo ilikuwa ni fimbo inaanza kumeza tule tukamba kamba tote, tule tu uchawi uchawi tote inameza. Wachawi wanaangalia ile hali, wanasema huu si uchawi, hakuna uchawi wa namna hii, huyu ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutaendelea insha Allah katika kipindi kinachokuja kuelezea miujiza ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa akiwemo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.